Ya kugoma. Madaktari hao kupitia kwa naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskellah walisema kuwa kufuatia ilani hiyo ya siku 7, madaktari hao watasusia kwenda kazini kuanzia Jumapili Machi 9 iwapo serikali itashindwa kushughulikia maswala yanayowakera. Chichi Josephine na maelezo zaidi.
Muungano wa wanafamasia na madaktari wa meno nchini Kenya umetoa notisi ya siku 7 kabla ya kushiriki katika mgomo wa kitaifa, hatua ambayo huenda ikalemaza sekta ya afya. Katika notisi hiyo, wahudumu hao walisisitiza kwamba hawatarejea kazini hadi pale serikali itakapotimiza matakwa yao sita.
We will not accept the claim by the Minister of Health that the Treasury has no money.
Jijini Nairobi, naibu katibu mkuu wa KMPDU Dennis Miskellah alidokeza kuwa kufuatia kukamilika kwa ilani hiyo ya siku 7, madaktari watagoma kwenda kazini ikiwa serikali haitakuwa imetekeleza matakwa yao. Katika kaunti ya Kisii, mwenyekiti wa KMPDU tawi la Nyanza, Daktari Onyango Ndonga alidokeza kuwa kaunti ya Kisii imeshindwa kutekeleza mkataba wa makubaliano ya pamoja ambao ulikuwa umeainisha fidia ya haki, kuboreshwa kwa mazingira ya kazi na rasilimali muhimu ili kutoa huduma bora za afya kwa wakazi.
Iko kitu tunaita threats and victimization ambaye hatufurahii kabisa. Wacha madaktari wafanye kazi ya kuona wagonjwa, sio kazi ya siasa, sio kazi ya kuulizwa wewe uko pande gani.
Wakati huo huo, chama cha wanasheria nchini Kenya LSK kiliungana na baadhi ya Wakenya kulaani madai ya ukatili wa polisi waliofanyiwa madaktari waliokuwa wakiandamana wiki iliyopita na kumwacha katibu mkuu wa KMPDU Davji Atellah na majeraha.
We demand that the Inspector General of Police and IPOA take immediate steps to hold the rogue individuals who committed this heinous attack personally liable. We note with concern that this comes against the backdrop of live bullets being used against members of the Law Society during a protest in Nakuru County last month.
Miongoni mwa matakwa yao ni pamoja na kupandishwa cheo, malipo ya matibabu, matangazo ya mafunzo kazini, malipo ya ada ya shahada ya uzamili, likizo ya masomo na pensheni, masharti ambayo KMPDU inasema ni viwango vya chini mno visivyoweza kupunguzwa. Chichi Josephine, TV47.